Reagan pamoja na DJ Sir-m, au sio?
Yeah.
DJ Sir-m.
Ndo huyo.
Kwa nini ni DJ alafu bado ni msanii ama ni DJ msanii? Sielewi hapa.
Okay, mi nimekuwa DJ before.
Ah.
Lakini
Okay.
nikaamua sasa kuingia ndani ya mziki kabisa, sanaa yenyewe sasa.
Alright. Kitu gani kilikuinspire mpaka ukasema kwamba wacha uanze kufanya kazi ya udj?
Mi nimependa mziki sana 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 tangu nikiwa mdogo. So yani hakuna kitu kingine mi nimewahi fikiria ila kufanya mziki peke yake.
Alright. Alright. Au sio?
So nikaona niingilie mambo ya udj juu nilikuwa na mabeshte wengi sana wanafanya udj, wakanifunza funza, alafu nikaenda chuo academy nikajifunza, nikahitimu, alafu nikaanza kufanya kazi.
Ehe. Ehe. Aha. Son Reagan, inakuwaje?
Yes bro, niko freshi kabisa.
Nafurahi siku ya leo ndugu yangu tumeingia ndani ya mjengo pamoja.
Hata mi nafurahia sana mara yangu ya kwanza, namshukuru Mungu.
Au sio?
Yes.
Alright, nafahamu kwamba wewe ni msanii ambaye unaimba miziki ya Injili, yani gospel music.
Yeah.
So what's your story? What's the journey?
Kusema kweli nikianzia kueleza journey yangu itabidi nikatize.
Eh?
So, mimi nimezaliwa pande za Tala, Kangundo.
Naam, okay.
Huko ndo nimelelewa mashambani huko.
Ndio.
Nairobi nimekuja 2013. Na mziki officially nimeanza 2014.
Alright, wow.
Yes.
Nilifurahi kwamba unakuja hapa angalau tuzungumze na wewe mambo mawili matatu kuhusiana na mziki wako, au sio?
Asante.
So inakuwaje katika vibao hivi vyote vitatu? Umeshafanya video ama bado?
Oh, nimefanya video zote.
Aha.
Safari imekuwa refu sana ndo maana nikasema nikikuambia, nikikueleza story yote.
Ndio. Yeah, sure.
Sauti ya Kenya.